Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Thank God again for His grace.
Ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake.
Always I would like to say that no one can make himself alive.
Kama nilivyosema, hakuna anayeweza kujiweka kuwa hai bila ya Yesu.
Jesus. Before we start the program,
Kama tujaanza programu ya leo, ninapenda kushukuru kazi inayofanywa
the work that is going on under the Special Committee of Counseling and Prayer.
chini ya kamati maalumu ya ushauri nasihi na maombi.
May the Lord bless you.
Mnafanya kazi nzuri sana, Bwana na kubarikini sana.
We have some few prayer requests for the family matters.
Tuna maombi maalum kwa ajili ya wanafamilia.
In the program, every one of us to pray for these needs.
Naomba tu niwahusishe katika
Rise up some few minutes to pray for requests.
maombi haya. Hivyo nitakupatia dakika chache tusimame na uwe na nafasi binafsi ya kuombea mambo haya, na baada ya sekunde chache nitahitimisha.
Your hearts conclude, and then we have some few prayer requests here.
Tuna maombi machache hapa.
One is needs prayer for the husband who has left her.
Mmoja anahitaji kuombea, kuomba kwa ajili ya mume ambaye amemwacha na kwenda kuoa mtu mwingine.
Needs This
Hii inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji Roho Mtakatifu amsaidie mtu huyu, kwa sababu kupitia hili ni jambo lisilo la kawaida, lisilo rahisi.
particular person because is when someone is going through some difficulties,
Unajua, mtu anapopitia mambo magumu ni rahisi kwetu kuambia kwamba hebu endelea, tuko pamoja, tunakuombea.
for us to going together for you, thing
Lakini jambo lingine kupitia hilo,
is the only this person who knows how tough it is.
ni yeye huyu peke yake ajuaye jinsi ilivyo vigumu.
Pray for
Hivyo tuwezalo kufanya ni kuwaombea watu hawa.
one is prayer with the husband who has returned home, abandoning her and the children, and he's back empty-handed.
Mwingine
He's facing troubles with her business going bankrupt.
na unajua, mwingine amerejea nyumbani wakati nyumba ina shida nyingi za kiuchumi, wakati huyu mume amerudi hana chochote, na wakati biashara ya mama aliyepo amejikuta katika hali ya kutoweza kuendesha biashara.
While prayer with husband facing challenges, praying for the who is infidelity, needs prayer for her child, prayer for her relationship
Mwingine anaombea kutokuwa mwaminifu kwa mumewe, anahitaji kuombea,
working out.
anaombea uhusiano ambao hauendelei, uhusiano ambao hauendelei vizuri.
These people pray for our friends.
Hebu tusimame na kuomba kwa ajili ya rafiki zetu.
Silent prayer, 1 minute.
Maombi ya kimya kwa ajili ya rafiki zetu.
Father in heaven,
Baba wa mbinguni, tunakuomba, pokea shukurani kwa ajili ya fursa ya maombi uliyotupatia.
thank you for a privilege. When the world is suffering,
Dunia inapokuwa inateseka,
they don't know where to place their burden.
watu hawajui wapi pa kuweka mizigo yao.
Privilege of prayer.
Umetupa fursa adhimu ya kuweza kuomba ili tuweze kukujia wewe na kuwasilisha maombi yetu.
This evening, Father, we are not praying for ourselves.
Jioni ya leo, Baba, hatuombei nafsi zetu wenyewe, tunawaombea rafiki zetu ambao wanapitia nyakati ngumu.
We are praying for our friends who are going Behold, Lord, we have mentioned we are praying for.
Tafadhali tazama uone jinsi ambavyo tumewasilisha mambo wanayoyaombea, lakini wewe ndio unajua kwa undani kile wanachopitia. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu na Baba yetu unayeweza kusoma ndani ya mioyo, tafadhali mguse kila mmoja, mguse yeyote anayepitia wakati mgumu katika familia, katika lolote na chochote, wajisikie uwepo wako.
Anyone who is going through tough times, in anything, let them feel your hug as well.
Hebu wajihisi kukumbatiwa na wewe.
Let them mouth that
Hebu wasikie neno linalotoka katika kinywa chako kwamba bado unawapenda.
do more than we pray.
Na kushukuru kwa sababu unakwenda kufanya zaidi ya yale tunayoyaomba. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
I would like to just give you some hints of what happened last evening.
Hebu nikupatie vidokezo vya kile ambacho kilitokea jana jioni.
And the word Eden has a lot of,
Tulisema salia katika Edeni, Na tuliona bayana jinsi maana ya Edeni inavyoweza kuwa.
as we
Edeni, Biblia inasema
Bible says God took the man and put him
Mungu alimuumba mtu akamweka katika bustani ya Edeni kuilima na kuitunza.
itself
Edeni yenyewe ina maana nyingi.
can have a meaning
Nilisema inaweza kuwa na maana ya furaha, lakini pia neno Edeni linaweza kumaanisha uwepo wa Mungu.
meaning presence, presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Delight yourself also
Jifurahishe mwenyewe katika Bwana, naye atakupa shauku za moyo wako.
Delight yourself
Hivyo hilo lipo katika ile Zaburi ya 37 fungu la 4, atakupatia shauku za moyo wako.
Dr. Chidi has been presenting something depression and so on.
Daktari Chidi amewasilisha mambo yanayohusiana na sonona.
True joy.
Kama unataka kuwa na furaha ya kweli, lazima upate hii furaha, aina hii ya furaha kutoka kwa Bwana mwenyewe. Mungu ni kila kitu.
Don't destroy
Usijiharibu na mambo au anasa za kidunia, lakini isalia katika kuwepo kwa Mungu palipo na furaha ya kweli na anasa ya kweli.
Sometimes people think that you'll feel good.
Unajua kuna nyakati watu wanadhani ya kwamba unaweza ukafurahia baada ya kunywa kileo.
Alcohol is over.
Wakati kileo kikiisha, matatizo yako pale pale.
Doesn't remove problems.
Hivyo hiyo kileo haiondoi matatizo.
You smoke marijuana, ganja,
Wengine unaweza kufikiri kwamba kwa kuvuta bangi au sigara kubwa matatizo yanakuwa yameisha. Hapana, ukimaliza hiyo umeongeza tatizo na matatizo yako pale pale.
Created you.
Mungu alikuumba kufanya kazi. Amina.
Yesterday I've been talking about this.
Jana nilizungumzia hili.
Am I insisting this always?
Kwa nini daima ninasisitizia hili? Unajua, kwa sababu nilisema tunacho aina ya kizazi ambacho kinataka vitu kwa bure tu.
Kind of generation which We have to tell them this.
Inabidi tuwaambie hili ya kwamba Mungu alikuumba ili ufanye kazi.
God created Genesis 2,
Katika Mwanzo sura ya pili, Mwanzo 2:17, 15 inasema,
16, Good News Bible says, cultivate it and guard it.
Aha, katika aya ya 15 Mungu alimweka katika bustani ya Edeni ailime na kuilinda. Aha. Moja ya baraka kubwa ambayo Mungu amekupatia ni kazi. Amina.
Work is not a curse.
Kazi sio laana.
You know, when people are looking at you, you are digging somewhere.
Unajua watu wanapokuona ukiwa na shamba zuri wanasema huyu amelaaniwa.
This guy is cursed.
Wewe ndiye umebarikiwa.
By the way, when you stay just at home without doing anything,
Unajua unapokuwa umeketi nyumbani bila kufanya chochote ndivyo unavyoanza kufa taratibu kwa hakika.
Yes. Remember, Mrs. McFinley was telling us,
Unakumbuka Mama McFinley alikuwa akituambia kama unataka misuli zako ziwe na nguvu lazima ufanye mazoezi.
your muscles to be strong, your brain to be strong, to exercise.
Vivyo hivyo kama unataka ubongo wako ufanye uwe na afya nzuri, na lazima uwe na fikra na kufanya uchambuzi wa mambo. Sijui hapa Kenya, lakini
We tend to believe
tuna kawaida ya kuamini ya kwamba hisabati ni ngumu.
I see someone says, "Pastor, it's true, it's true."
Namwona mtu akisema hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
It's not tough.
Sio ngumu. Hisabati sio ngumu.
Mathematics is very easy.
Hisabati ni rahisi sana.
You know quadratic equation.
Unajua yale mahesabu yale ya quadratic wanaita.
The problem with my mathematics to me,
Tatizo la hesabu au hisabati kwangu ni pale ambapo wananiambia nitafute x.
You hide x
Unaificha x,
and then you are giving me hard time to find x.
halafu unanipa mimi wakati mgumu kuitafuta hiyo x.
But in our daily life,
Lakini katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji hisabati.
there's some those short videos in social media
Kuna video fupi fupi katika mtandao wa kijamii wanadharau hisabati.
mathematics. Teacher, I will not go anywhere.
Na unajua moja ya hiyo ni kile kibonzo ambacho mtu anasema, wewe mwalimu wa hisabati ulisema sitaenda popote. Sasa
You have to send to Dr. Shidi and then he will see it. It is here in East Africa.
ipo hapa katika Afrika Mashariki.
Teacher,
Mwalimu wa hisabati, sasa niko wapi?
where am I now? But in reality,
Lakini kwa hakika, kwa kweli,
the main purpose of mathematics,
kusudio la msingi la hisabati ni kufunza akili yako kupata ufumbuzi.
train your brain to find solutions. You'll never tell me that mathematics will teach you how to cook things. No, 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 no.
Huwezi kuniambia kwamba hisabati itanisaidia kupika vitu fulani au makande, la, lakini kutatua matatizo.
Help you to train your brain. Anything that makes your brain lazy is not for you.
Hivyo chochote kinachofanya akili yako kuwa vivu sio kizuri kwako.
If I was in the position of making decisions for the government, I would say this: I don't letters.
Kama ningekuwa na fursa ya kufanya maamuzi kwa serikali, sitaki kalkuleta shuleni.
Calculators kills the brain of our young people.
Hizi kalkuleta zinaua bongo za vijana wetu.
They don't know how to calculate.
Hawajui namna ya kupiga hesabu.
And right now, if I give you a very simple equation,
Na nikikupatia sasa hivi
you will find calculator in your mobile phones.
swali rahisi, utaitafuta kalkuleta iliyopo katika simu.
I have 100,000 Kenyan shillings.
Nikikwambia kwamba nina na shilingi 100,000 za Kenya.
Give me an answer for this question. 5 over 10 times 2 divide by 6.
Hebu niambie kama umeambiwa 20 mara 5 juu ya 2 geuza, gawanya kwa 3 au kwa 6. Tayari nimeona watu mnaenda.
God will help us.
Mungu atusaidie.
One of the greatest blessings God has given us,
Moja ya baraka kubwa ambazo Mungu ametupatia ni kufanya kazi, na hiyo inahusisha akili zetu pia.
if you sit in the office
Ukiketi ofisini
for 1 an hour
kwa saa moja nzima, saa moja bila kusimama na kutembea,
without standing up, the blood flow in your brain is not
mtiririko wa damu katika ubongo haiwezi kukusaidia kufikiria kiasi vyema kiasi cha kutosha.
So what you have to do is set your watch after 1 hour.
Hivyo weka saa.
If you want your brain to work 1 hour, just stand up and walk for just few minutes.
Baada ya saa moja, baada ya saa moja
Go to the desk, keep on working.
simama, tembea, rudi
The brain will work.
katika dawati lako na utafanya kazi kwa kasi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you get back home,
Unaporudi nyumbani,
just do some gardening there.
fanya kazi ya kutunza bustani.
Don't understand. Maybe tonight to understand this.
Mimi sielewi, pengine utanisaidia kulielewa hili.
When you grow flowers at home,
Unapokuza maua nyumbani, unayawekea maji, unayatunza, na wakati huo huo unakwenda sokoni kununua sukuma wiki.
water them, and the same time, go to the market to buy sukuma wiki. No, you may say, Pastor, I'm not getting you. You grow flowers at home,
Unalima maua, unayatunza maua na kuyakuza,
you water them, keep them, but you will never eat them.
unayawekea maji, unayatunza, lakini kama huyali.
And the same time, you go out there to buy greens, spinach, chive leaves, pumpkin leaves.
Wakati huo unatoka nje, unakwenda kununua spinachi, mboga mboga na majani ya maboga,
Are we together? And then at home, you have some few flowers there, which you never eat.
lakini pale nyumbani, lakini una maua pale ambayo hutayala.
You may say, you better grow sukuma wiki at home.
Ni bora ukuze sukuma wiki nyumbani.
When you come back, exercise gardening them, keeping them, watering them.
Unaporudi unafanya zoezi kwa kuyatunza yale maua, nani, mboga mboga zile na kuzimwekea maji.
You are doing exercise, but at the same time,
Unafanya zoezi, wakati huo huo unafanya zoezi lenye kuzalisha.
God gave Adam work before marriage.
Mungu alimpatia Adamu kazi kabla ya ndoa.
Don't marry if you're not working.
Usioe kama hufanyi kazi.
Some of you think that I'm talking about employment. No.
Kuna ambao mnadhani nazungumzia juu ya ajira rasmi. Nazungumzia kazi.
This is not employment.
Si swala la kuajiriwa rasmi katika ajira rasmi.
That you are working,
Wengine mnadhani mnafanya kazi, mnakwenda kazini kwa sababu ya ajira, lakini mnakwenda kwenye ajira tu fulani.
work, job. There is a difference between work and job. Two different things.
Kuna tofauti kati ya Ya zile kazi za ajira na kuna na kazi halisi.
You get money, but you don't love.
Huipendi, unakwenda tu. Huipendi, unakwenda tu kwa sababu unajua utapata pesa.
So you wake up in the morning, where are you going?
Hivyo unaamka asubuhi na unaamka asubuhi unakwenda, sipendi lakini lazima niende.
I'm going to job. I don't love it, but I have to go anyway. Work is something you enjoy.
Kazi ni kitu unachofurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't feel any burden preaching.
Sijisikii mzigo wowote kuhubiri, ninafurahia.
I'm enjoying it. But if you find when you are told you have to go to preach and you are frustrated, a lot of stress, that is not a work.
Ukiwa unapoambiwa kwenda kuhubiri unaanza kufadhaika, basi hiyo sio kazi, hiyo ni kaajira tu fulani.
Remember when I was talking to a young man last week, I said that you have to find your area of concentration.
Kumbuka nilikwambia lazima utafute eneo lako ambalo unamakinikia.
Find who are you?
Wewe ni nani? Unapenda kuwa nani?
Can you work?
Wewe unaweza ukafanyia kazi kitu gani?
Are you working or you are doing job?
Je, unafanya
Every single person should work without thinking about
kazi au unashughulikia ajira tu?
God does not give you any duty without equipping you with everything.
Mungu hakupatii kazi au wajibu wowote bila kukupa vilivyo vifaa au nyenzo za kufanyia kazi hiyo. Lazima hilo likae mawazoni mwako.
Anything you want to do,
Hivyo kama kuna lolote ambalo unataka kufanya na unafikiri unajisikia vizuri kukifanya, muombe Mungu,
doing it, can you open my eyes and see?
tafadhali fungua macho yangu nipate kuona ni kitu gani ambacho naweza kukipata kinisaidie hili litokee.
Can you give me to make it happen? God has given you everything. Ellen White says, every man, God has given his work according to his several ability.
Ellen White anasema ya kwamba kwa kila mtu Mungu amempatia kazi yake kulingana na uwezo wake.
God has the measure of our ability.
Mungu ana kipimo cha uwezo wetu na anajua kile ambacho anataka kuweka katika mabega yetu.
He knows just what to lay upon us. For the one who is found
Kwa yule ambaye anakutwa akiwa mwaminifu, agizo anapewa kumtumainia yeye,
trust him greater responsibility. He proves faithful to that task.
akithibitisha kwamba anaweza kuwa na uwajibikaji, na kwake huyo anaendelea kupewa zaidi, kwa sababu ataendelea kumtumaini na mengine zaidi.
The land it has everything you need. You who must cultivate it.
Wewe ndiye unapaswa kulitengeneza ili lizae matunda yanayohitajika. Haleluya.
One of my work, not job,
Moja ya kazi zangu
is training people who are doing
ni kufunza watu wanaofanya biashara ya masoko, saikolojia ya masoko.
psychology.
Ni moja ya kazi ninazofanya.
I do tell people that
Ninawaambia watu,
you can sell anything if you will know how to convince people.
unaweza kuuza chochote kama utajua namna ya kushawishi watu.
Anything. The same product,
Chochote, kitu kile kile, bidhaa ile ile inaweza kuwa pale, bidhaa ile ile inaweza kuwa hapa, lakini mimi naweza kuiuza kwa bei ya juu kuliko wewe, kwa sababu najua kulielezea lile.
it can be here, it can be here, but I can sell it higher price than you just because I know how to explain it. Are we together?
Je, unanielewa?
So, if you want to do anything, if you want to prosper, don't think about getting prosperity out of the land.
Hivyo kama unataka kufanya jambo lolote, kama unataka kufanikiwa, usidhani, usifikirie.
The land has everything you want. Let me give you one.
Usifikirie juu ya kupata mafanikio nje ya ardhi.
Say, let me if you have something like 100,000 Kenyan shillings, and you will not use this money for about 5 years,
Ardhi ina kila kitu unachohitaji. Kama una kitu kama 100,000 ya shilingi za Kenya na hutazitumia pesa hizi kwa miaka 5, ni upumbavu kuiweka tu kwenye benki, kwenye akaunti ya benki.
foolishness to put money, you are giving other people profit.
Unawapatia watu wengine faida, wakati huu ambapo fedha au pesa ile ile ungenunua ardhi,
Amount of money, if you buy a piece of together and leave it for 5 years, and you come back and sell the same land, you will get 5 times profit
ungeiacha kwa miaka 5 na kuiuza ardhi ile ile, unapata faida mara 5 kuliko yule aliyeweka kwenye benki.
who put the money deposit. Can you look your neighbor and say, are we together?
Hebu mtazame jirani yako umuulize, je, tuko pamoja?
Your brain has everything. God has given you everything in your brain.
Ubongo wako una kila kitu.
The problem is we don't want to make our brain work.
Tatizo ni kwamba hatutaki kufanya akili zetu zifanye kazi.
When you make anything you say, I'm tired.
Ukiona ugumu wowote unasema ni gumu sana, hili ni gumu sana.
This I said, whatever word you speak to yourself,
Nasema neno lolote ambalo unanena kwako, unajinenea, litatokea.
don't allow anything called fear.
Usiruhusu chochote kiitwacho hofu kikutawale.
Hallelujah.
Haleluya.
Fear defeats many anything.
Hofu inawashinda wengi kuliko kitu chochote.
Don't allow it.
Usiruhusu hicho.
Think out of the box.
Hebu fikiria nje ya sanduku.
I feel so happy when I travel.
Ninajisikia vizuri ninaposafiri kokote na kuona watu wanaomcha Mungu wana biashara kubwa.
When they say, Pastor,
Wanaposema mchungaji, angalia, hii ni shughuli yangu, hii ni biashara yangu, hii ni shule yangu.
this is my this is my school. This is what we want.
Hiki ndicho tunachohitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Young men should have broad ideas,
Vijana wanapaswa kuwa na mawazo mapana.
mind character. Young men should have broad ideas, wise plan that they make the most opportunities.
Vijana wanapaswa kuwa na mawazo mapana, mipango iliyo na hekima, ili wapate kupata faida kubwa kutokana na fursa zao.
Hallelujah. Inspiration and courage.
Hebu pata huu uvuvio na ujasiri ambao uliwasukuma mitume.
John said, I have written unto you because you are.
Yohana anasema, nimewaandikieni vijana kwa sababu muna nguvu.
Hallelujah.
Haleluya. Na neno la Mungu linakaa ndani yenu na mumemshinda yule mwovu.
Well, have overcome. There is something I want you to get here.
Nataka upate kitu fulani hapa. Hebu angalia ile sentensi ya kwanza.
God,
Vijana yapasa wawe na mawazo mapana.
don't talk about small things.
Usizungumze, usinenee vitu vidogo vidogo.
You fast and pray.
Unafunga na kuomba.
What are you praying for?
Unaombea nini?
Bicycle.
Baisikeli. Kwa kweli. Ha.
What is that?
Hicho ni nini? Baisikeli.
Do you know what kind of God are you worshiping?
Je, hivi unamjua aina ya Mungu unayemwabudu?
I remember one day I was in Mwanza teaching young people.
Nakumbuka katika jiji la Mwanza nikifundisha vijana juu ya hicho, na
I was in the office doing some counseling with church elders there.
nikawa pale, nilikuwa na wazee nikifanya ushauri nasihi, na kijana akaingia akasema, mchungaji, nataka tu niombee.
This is story. Some of you, maybe you have heard it. Entered the office. He just wanted to pray for me. I said, what do you want? He said,
Nikamwambia, nikamuuliza unataka nini?
owning a very big business in Mwanza.
Akasema nina mpango wa kuwa na biashara kubwa hapa Mwanza.
The office which has to do with transactions, M-Pesa and so on.
Biashara ya kushughulikia na M-Pesa na vitu kama hivi, yani biashara
My plan I want to have a big business
za michakato ya kipesa. Nataka kuwa na biashara kubwa kiasi ambacho hiyo pesa sitaweza kuihesabu
that I count that money and I'll have to hire an accountant.
na itabidi ni ajiri mhasibu.
Pastor Mark Finley said here,
Mchungaji Mark Finley alisema hapa,
the problem is not money.
tatizo sio pesa,
The problem is if money will control you.
tatizo ni pale pesa itakapokutawala wewe.
That's what we avoid.
Ndicho tunachoepuka.
You have to control money, money control you.
Inapaswa uidhibiti pesa, sio pesa ikudhibiti wewe.
And then I prayed for this.
Na hivyo nikamwombea huyu kijana,
And when he went outside,
na alipotoka nje, mzee wa kanisa akasema, mchungaji, najua wewe ni mshauri nasihi, najua unatia moyo watu, lakini wakati mwingine mchungaji, inabidi uambie ukweli.
counsel, times my pastor to tell them reality. I said, what's wrong with this?
Nikamwambia tatizo ni nini? Akasema, mchungaji,
This young boy only standard 3.
kijana huyu yupo darasa la 3 primary, shule ya msingi.
Own such a big business.
Anawezaje kuwa na biashara kubwa kama hiyo?
Then I said,
Kisha nikasema, mzee, sijui, lakini Mungu anajua.
I don't know. After 2 years,
Baada ya miaka 2
I went back to Mwanza.
nilirejea katika jiji la Mwanza.
Same person said, Pastor,
Mtu yule yule akasema,
I am not here for prayer.
siko hapa kwa ajili ya maombi,
I am here for thanksgiving.
nimekuja kwa ajili ya shukurani.
Let's go together and see my business.
Twende ukaone biashara yangu.
And when I went there, very big business.
Na nilipoona nikaona ana biashara kubwa, na
And then he said, Pastor, come and see the accountant money.
akasema, mchungaji, njoo muone mhasibu anayenihesabia pesa.
And then I went to see the person there.
Na nikamwona yule mtu, nikamuuliza,
What's your education? Say, I have bachelor in accountant.
akasema ninayo shahada ya kwanza katika uhasibu.
Oh, is standard 3.
Huyu kijana huyu ambaye ndiye tajiri ana elimu ya darasa la 3.
Go back to this book.
Hebu
Give me this statement, if this statement Will offend you because I know I'm to
Hebu naomba uniwie radhi.
Adventist.
Hebu naomba radhi kama mtanishindwa kuelewa.
Maybe more than others because
Waadventista, ninawaambia vijana kwamba Mungu atawahukumu sana
book is
kwa sababu mnajua kila kitu.
have ideas. Are we together?
Kitabu hiki kipo katika nyumba za vitabu vyetu,
That they may make
kwamba muwe na mawazo mapana yenye na mipango yenye hekima, kwa sababu mna fursa nzuri. Tatizo ni akili yenu. Ellen White anasema lakini vijana, kama mkipata ujuzi wote huo, lakini mshindwe kuweka huo ujuzi katika matumizi ya kivitendo, mumeshindwa kufikia malengo.
in obtaining
Ikiwa katika kupata elimu mnakuwa mmejizamisha sana katika mafunzo kiasi cha kupuuzia maombi na masuala ya kidini na kuwa wazembe na kutojali mambo ya ustawi wa roho zenu, mnakoma katika kuendelea katika shule ya Kristo na mnajiuza haki yenu ya uzaliwa katika uharibikaji au katika
everything, but at the
uharibikaji wa maisha.
feet of Jesus.
Inakupasa pamoja na yote uende miguuni pa Yesu.
Or watch.
Hebu
The Lord God took the man and put him in the garden of to tend.
tunza, ilime, ilime na kuitunza. Hakikisha unaangalia kile unachozalisha. Utazalisha zaidi pale utakapotunza vizuri kile ulicho nacho kwa namna iliyo njema. Baadhi ya vijana tulio nao tuna vitu vizuri, lakini hatujui namna ya kuvitunza. Lazima tuvitunza.
Milk if you keep it well.
Ng'ombe anaweza kutoa maziwa mengi ikiwa atakuwa ametunzwa vizuri. Unaweza kuwa na ng'ombe mzuri, lakini kama hakutunzwa vyema utapata maziwa kidogo sana.
Working somewhere,
Unafanya kazi mahali, pengine ni ajira na labda sio kazi chochote.
maybe is a job, Even Jesus himself
Hata Yesu mwenyewe
was to die on the cross for us.
kazi yake aliifanya kufa katika msalaba wa Kalvari kwa ajili yetu, lakini kabla ya kwenda pale alifanya kazi ya ufundi seremala. Hiyo ilikuwa ni ajira yake.
Things in life you have to do
Kuna mambo katika maisha ambayo itabidi ufanye, sio kwa sababu unayapenda, lakini kwa sababu yatakusaidia kufikia katika lengo lako.
you love them, they will help you. You will never stay there for a long time.
Hutakaa katika hayo kwa muda mrefu sana,
Learn how to keep them.
lakini jifunze namna ya kuyatunza yale. Tunatenda dhambi dhidi yetu wenyewe tunaporidhishwa na kile tu kinachotosha kula na kunywa na kuvaa.
Let me repeat again.
Hebu nirudie, hii ni Ellen White anasema, tunatenda dhambi dhidi yetu wenyewe tunapojiridhisha na kile tu cha kula na kunywa na kuvaa, tunajitendea dhambi.
You say, "Pastor, it's okay so long as I get food."
Unasema, mchungaji, inatosha kwa sababu nina chakula cha na halafu nina mavazi. Hiyo haitoshi. Mungu alikuumba kuwa baraka kwa wengine.
How can you a blessing to others while you have only things to eat for yourself?
Unawezaje kuwa baraka kwa wengine wakati una vitu vya kujilisha wewe mwenyewe?
To get
Inabidi upate zaidi ya kutosha ili uweze kubariki wengine. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. God has something higher than this before us.
Mungu ana jambo lililo juu kuliko haya ambayo tunayoona mbele yetu. Tunapokuwa tayari kuweka mbali, kuweka pembeni haja zetu za kibinafsi na kuwekeza nguvu zetu katika na mawazo yetu katika kazi ya mpango wa Mungu, mawakala wa kimbingu watashirikiana nasi na kutufanya kuwa baraka kwa binadamu wenzetu.
When you pray for something, God, give me, give me.
Tunapoomba kwa ajili ya jambo fulani, Mungu nipatie, nipatie kitu.
You what you are praying for.
Kwa nini unaomba hivyo?
For the sake
Kama unaomba kwa ajili ya kuwa nacho tu kwa ajili yako binafsi, Mungu hatajibu ombi la namna hiyo.
never answer such. You are praying being a blessing to
Lakini kama unaomba ili upate kuwa baraka kwa wengine, Mungu atakubariki na kukupatia zaidi ya kiasi kile cha kutosha tu.
Use the freedom wisely.
Tumia uhuru kwa hekima. Pengine nitakomea hapa.
Baada ya kusema machache.
Yes, we have but use
Ni kweli tunao uhuru, lakini utuutumie kwa hekima.
And the Lord God commanded the man, saying, every tree of the garden you may
Na Bwana Mungu akamwamuru Adamu akasema katika ile Mwanzo 2:16, akasema Bwana Mungu akamwambia agiza huyo mtu akamwambia akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
That's the freedom. God has given you freedom of choice. Only. Includes what we get into your mind too.
Inakula uhuru ni kile ambacho tunakiingiza pia katika akili, sio chakula tu cha mdomoni.
I told you, don't swallow everything. Don't read everything.
Usimeze kila kitu, usisome, usiangalia kila kitu.
Don't watch everything. Some videos and music intended to destroy your mind.
Kuna aina za vitu vya kuingiza masikioni, sio vya kuingiza, vimekusudiwa vingine kuharibu akili yako.
Yes, you have YouTube, you have data, you have internet, you have but control your mind.
Ndio, una internet, una mtandao, una kila kitu, lakini lazima udhibiti akili yako na macho yako na masikio yako, kwa sababu sio kila kitu unachokiona ni kwa ajili yako.
You have to control your eyes. You have to control your ears. Everything you see is for you. Hallelujah.
Haleluya!
Whatever you read or listen change behavior and shape
Chochote unachosoma na kusikiliza kitabadilisha tabia yako au mwenendo na kujenga tabia yako.
You have to be very careful.
Lazima uwe mwangalifu katika hilo.
Ellen White says, oh, that everyone might realize he is the interpreter of his own destiny.
Ellen White anasema, natamani kila mtu atambue ya kwamba yeye ni kwa ajili ya tumaini lake.
Life for the future, immortal life,
Maisha yasiyo na kifo yamo katika uchaguzi wako.
yourself. You choose, associate
Ikiwa utachagua, unaweza kuwa na wasaidizi ambao kwa sababu ya mvuto wao
influence thought and your words and your morals. Let me say, not everyone should be your friend.
watafanya mawazo yako yaende kulingana na vile. Sikiliza, sio kila mmoja yapasa awe rafiki yako wa karibu.
Yes, you have to limit yourself.
Inapaswa ujizuie.
If you avoid some people in your life, not because they are people, they are not for you.
Kuna watu ambao ukiwaepuka sio kwa sababu ni wabaya, lakini sio kwa ajili yako.
You have to put boundaries.
Kuna mipaka ya kuwekwa.
Hallelujah. Don't touch.
Usiguse.
Very important one. Don't touch.
Hili muhimu sana.
Tree of the knowledge of good and evil, for in the day that you eat,
Lakini katika aya 17 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
you shall surely. Everyone should know the danger of touching what God.
Kila mtu yapasa ajue hatari ya kugusa kile ambacho Mungu amekikataza.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't touch.
Usiguse.
Young man, avoid alcohol.
Vijana, epuka vileo, epuka madawa ya kulevya, epuka bangi, epuka, epuka, usiguse wala usivijaribu.
Avoid drugs. Avoid marijuana. Just mention them, but don't touch. Don't even try. Just touch. Don't touch.
Watakwambia jaribu kidogo.
Don't.
Mungu amesema usijaribu.
Neighbor.
Mwambie jirani yako usiguse.
Let's stand for the word of prayer.
Hebu tusimame kwa ajili ya ombi.
Our Heavenly Father, thank you for this time again, Father.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu tena.
Thank you for wisdom from above.
Tunashukuru kwa ajili ya hekima itokayo juu.
Thank you, Father, because every you are giving us new
Asante Baba kwa sababu kila siku unatupatia mambo mapya.
and we are ending up by saying,
Na tunahitimisha somo la leo kwa kusema ulituambia tusiguse, na hatutagusa kwa uwezo wako, kwa lolote ambalo umetuambia tusiguse.
don't touch. Never touch.
Tumeomba katika jina la Yesu, amina.